Tarehe 1 ya mwezi wa 5 kila mwaka watumishi huadhimisha sikukuu ya wafanyakazi. Mkoa wa Tanga kama mikoa mingine, watumishi wamekutana kutoka wilaya zote kuadhimisha sikukuu hii.
Tunaishukuru serikali kwa kuagiza waajiri wote nchini kuhakikisha wanawapatia wafanyakazi mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya waajiri hasa makampuni binafsi, mahoteli na majumbani, bado wanaendelea kukaidi kuwapa mikataba ya ajira wafanyakazi wao na kutoa mikataba maalum wakati kazi ni endelevu. Aidha, waajiri wengine wanatoa mikataba isiyofuata sheria, wanatoa mikataba ya muda mfupi kama vile wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja hadi miezi mitatu kwa kazi endelevu, kitu ambacho ni kinyume na sheria.
Hashim Mgandilwa ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tanga, na hapa akaelezea mikakati ya serikali katika kuhakikisha watumishi wanapata haki zao wakiwa kazini.
Miaka ya zamani kodi serikali ilikuwa inatoza 18%. Kumekuwa kuna jitihada kubwa za kuhakikisha wanapunguza kodi mpaka tukafika 9%. Lakini sambamba na hilo, kiongozi wetu Rais wa awamu ya sita akaona kuna sababu ya kuendelea kupitia hizo kodi na akaweza kushusha mpaka kufikia 8%. Haya yote yanafanyika ikiwa ni mchango mkubwa ambao serikali inajua mchango unaofanywa na watumishi wake. Aidha, serikali imeendelea kufanya maboresho mbalimbali kwa watumishi kwa kuandaa na kutoa mikopo. Kwa mkoa wetu wa Tanga, katika kipindi cha kutoka Julai 2022 mpaka mwezi Aprili mwaka 2023 imeweza kutoa mikopo yenye riba nafuu takriban ya bilioni 1.3. Haya yote yanafanyika ikiwa na dhana kubwa ya kuendelea kuboresha hali za watumishi wetu.
Pia Mgandilwa amewataka watumishi na jamii kuendelea kupiga vita vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii yetu.
Masuala mazima ya ushoga, usagaji na ndoa za jinsia moja. Nami niungane nanyi kwa kuliona na kulitambua hili kama ni hatari sana kwenye taifa letu. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo bado zinaendelea kukabiliwa na hizi changamoto, na kama hatupati fursa za kuzisema, inawezekana tatizo hili likaendelea kukua siku hadi siku. Ni vyema sasa imefika wakati sisi watumishi tumeona kuna sababu ya kupaza sauti.
Kwa upande wao watumishi wakawa na haya ya kuzungumza kuhusu sikukuu hii ya wafanyakazi na kuiomba serikali kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wakiwa kazini.
Kiukweli ni kwamba tuna kero nyingi, lakini haziwezi tukazieleza kila kero, ila kero kubwa ambayo mimi binafsi inanigusa ni swala la kikokotoo. Hili swala linatakiwa lifanyiwe kazi kwa undani sana, kwa sababu linatuumiza sana, hasa sisi ambao tunakaribia kustaafu, alafu tunajikuta tunaenda kupata kiduchu ambacho hakituwezeshi katika maisha yetu.
Vile vile hii siku iendelee tu kuwepo kwa sababu kwanza inatukutanisha watumishi mbalimbali. Kwa sababu tunaweza tukawapo tuko Tanga Jiji lakini tuko idara tofauti tofauti, hatufahamiani. Lakini vile vile tunakuja kukutana na vyama vya watumishi tofauti tofauti vinatukutanisha. Na kikubwa zaidi ambacho natamani zaidi hii siku iendelee kuwepo ni kwa sababu tunapata nafasi ya kusema vile vitu vilivyopo mioyoni mwetu ama tunavyovitaka kupitia zile jumbe mbalimbali tunazoziweka kwenye mabango.
Zamani walikuwa watumishi wananyanyaswa, walikuwa hawana huduma nzuri, hawana sehemu nzuri za kuishi, masaa mengi ya kazi na ajira pia ilikuwa ni chache, na pia kile kipato wanachokipata hakikidhi haja aina yoyote. Lakini siku hii kwetu sisi ni siku tukufu na siku adimu sana kwa wafanyakazi, kwa sababu tunasherehekea sikukuu hii, tunaungana kwa pamoja.
Sikukuu ya wafanyakazi huadhimishwa kila mwaka na watumishi hukutana pamoja wakisherehekea sikukuu hii. Pia hupokea zawadi kutoka kwa waajiri wao kwa utumishi bora. Pamela Chaula, Tanga TV.